Joe Chairman.
Kwani hatukae chini buda?
Leo tunasimama juu ya Harambee Stars, juu ya Harambee Stars. Ati iye. No, sisi kwa hapa si wewe ndio uifanye.
Wewe tukae kwa kiti wewe bana. Buda bana. OG akikuja huku aje. Taka tusimame bana. Mbogi mbogi. Yeah. Wacha tukae bana. Iko nini? Wewe really sir.
Wapi kelele ya Khaligraph? Ni uzuri hii kiti iko. Ni vile huwa nikikaa naiogopa. Nitaambia nini watu? Ona sasa. Well, welcome to the show, Khaligraph.
Thank you for having me.
First of all, the trip was good, but let's just get right to what leo tulikuwa na pale ulirudi Kayole. Wase ulisema walitisha maganji ukawabuyia lunch nini nini. So maybe you can tell us how important is it for an artist to always go back home and stick to their roots?
First of all, before I respond to that, I want to give a big shout out to my people. Mbogi yote hapa hivi ndani. Mumekuwa mkisupport OG, na OG ni OG, na OG anasema thank you very much. Now back to what you were saying.
Yeah.
Yo anga fiti manze, sababu wasimse kama mimi, every time I try to tell the people or I try to give them that information that, yo, I come from the 1960 Kayole, unaona? Pale nilikuwa naishi pale stage ya Mihango hapo karibu na, unaona?
Yeah.
So hiyo anga ni kupea mavijana motisha, motivation, because I try to let them know that I say this every damn time I come to these interviews, irrespective of where you come from, you can always make it. I came from nothing. I'm not saying Kayole is nothing, but I came from the rubble, you know? And I was able to make my way up into this industry. And right now I'm one of the most, if not the most influential rappers in the country and in Africa, unaona?
Yeah. Yeah.
So it's only right that I motivate them, inspire them, and make them know that they can always make it, unaona? So it's very important maze kurudi. Na leo tulirudi, Mbogi ya Kayole wanapenda OG, venye OG anawapenda, tulichukua madoo pale hivi.
Yeah. Yeah.
Na wanajua mi sikwangi mtu wa kuchocha, mi hufanya, mi nikibonga naifanya. Hakuna hapa ati nikuje niwaambie ati hey, sijui nyinyi, unajua. Tukisema tunaifanya, tunaifanya, na ilikuwa fiti manze.
Yeah.
Acha nitoe miwani bwana, hata sioni. Yeah.
So, other than that, the other thing that I've seen is, the latest comments, especially with the new track, and we're going to talk about the new track. Kuna watu wamekuwa sana wakihate sana hapo kwa social media, including just when you say that you're going back home and you're counting the money, watu walihate na ukasema hao ndo unataka kuwatesa. What did you mean by that?
Unajua, in this life, if you see people saying negative things about the positive things that you're doing, then those people are haters. Those people envy you. They want to be in your level. They want to be in your position. So the only way they can feel comfortable ni ile time wataanza kukudiscredit, kukwambia ati ai, unaringa sijui una nini. Na naringa, nikiringa si ni maisha yangu manze, unaona? Yani
Yeah.
ukitaka kila mtu akitaka si aringe tu kivyake yani, buda manze jo.
Yeah.
Mafano anajua mimi sijai waringia. Hakuna msee ameshainisimamisha mahali, amesimamisha OG, OG akaanza kujifanya jifanya ati hey, nah, I ain't gonna talk to you right now. Mi kila msee akinisimamisha OG ni OG, mi usalimika, tunapiga mapicha.
Yeah.
And that's what it is, man. So, yeah, tujali, lakini wala say, choko kitu moja na mimi. Mimi ukileta kiherehere unawekwa mahali pako, si ndio? So pale kwa Instagram tu mi hupenda kucheza na watu. Haikwangi, I don't take these things personal.
Yeah.
Mi ucheka tu mahali niko. Na nikiona msee anakuja hivi anarusha ka uppercut, mimi nampiga na haymaker, yani unajua? OG ni OG, yeah.
Hapo sawa. First of all, we also no. Also, we have to say Congratulations sana, you are a daddy. Yeah. Make some noise for Khaligraph Jones.
Yeah.
So, sahi ukisema their daddy, this actual product. So, utatuambia jina ya mtoi ama vile ulisema kwa ngoma bibi na nini iko chini ya waba?
Yeah. Wako chini ya waba.
Yeah.
Mtoi mtajua tu jina eventually, 'cause we live in a anaweza kuwa pia anaitwa hivyo, hata hiyo ni jina poa by the way. Kama unaitwa Grace, mko sawa, mtu asiwaambie kitu, hiyo ni jina fiti. But eventually, we live in an age whereby it's very hard to keep such matters discreet, especially jina ya mtoto. Na tuko pale kwa Instagram. I want to live my life. I want to show my people that yo, niko hapa na kamjunia kangu tumedoze, unajua, na feel fit, nataka wase wacheki.
Yeah. Yeah.
So eventually jina itajulikana. Sasa sitasema, lakini kajina katakuja tu.
Mm-hmm.
Lakini we are happy.
Yeah.
I have a family. I am a guy who's settled down and niko fit, nashukuru Mungu.
Yeah. All right. All right. How has it changed your perspective, yeah, the hustle? Now that you have, every time ukimwangalia hivyo nasema huu ni Omolo Junior.
Unajua, the fact that I've just had a baby doesn't necessarily mean that I wasn't playing the fatherly role to people out here.
Mm-hmm.
Unaona? So hii hata ikikuja, yes, I feel very good that huu ni mtoi wangu, my flesh and blood, unajua, yani ni product yangu, na feel fit. Lakini already as far as parenting na playing the fatherly role goes, I was already doing that. I have a lot of people who depend on me, my family, wakina madhe, nini. Mimi nacheza hiyo mchezo venye inafaa. So as far as the baby goes, iko fiti, nashukuru Mungu, and everything is ngori tu buda.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. I want to talk about the latest songs that have been coming through. Remember, you were one of the key advocates for Play KE music. And so far, I believe that it's changed tremendously. More Kenyan music is receiving airplay, which should have been the case to begin with. But then there's what we call like the latest move, the Ethics, the Ochungulos, Wamlambez, Sailors 254. What do you think about their brand of music and their kind of music? And would you one day put them in a collabo, for example, a feature?
Ama jamaa wako sawa.
Yeah.
Ama vijana akina Zero,
Yeah.
akina Ethic, unajua SWAT, Reckless, mbili mbili, huyo jamaa Ochunglo, manze, akina Dimore, all those are people that I talk to, unaona?
Yeah. Mm-hmm.
And the Rico Gang, si ndio?
Yeah.
Manze, so ase wote mi ni wase mi nikicheki.
Mm-hmm.
Katelo Mbogi ni kimonyosi. Wanacheki?
Yeah.
Nikichekia wase wanafanya hivyo, mi mwenyewe nafurahi. Yes, it's not my kind of music. I wouldn't do that, but I wouldn't also discredit them and dispute whatever it is they do. And I feel like that's a new wave. If anything, mi naenda kufika level fulani pia nakuwa pioneer kidogo. So ni kazi yangu kama pioneer ku inspire na kumotivate vijana. Kama mmeona hiyo ndio form na inaleta form na inakuja na rieng na inafanya hizo vitu, yani piga shughuli buda, mtu asikwambie kitu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mi OG ni OG. Mi ndakuwa pale international nikirepresent Kenya venye inafaa.
Yeah.
Mavijana watakuwa na represent Kenya hapa hivi mtaa venye inafaa, si ndio?
Your design.
Ndio hivyo sasa.
All right, talk about the brand new song, Leave Me Alone. Achana na mimi. And there are so many things umesema kwa hiyo ngoma. Haya, kuna ile sijui presenter alikuwa anakuringia na paso, nikaa kuna RAV4, watu wanasoma vitu kwa hiyo blog, juu tuko na yetu, wacha tuseme ni e-daily. Okay, anyway, Mpasho. And all, you know, you take jabs at a couple of people. So was it a feel-good song, true story, or were you speaking on behalf of the people when wamepitia vitu kama hizo?
First of all, let me explain. I'll give you the story about this song and how it was recorded.
Je. Mm-hmm.
I was in America. I was in a state called Seattle.
Mm-hmm.
Mtaisema Seattle, but out there we were saying it as Seattle.
Seattle.
So I was supposed to go to Boston, but unfortunately, because I was doing back and forth. I had a couple of gigs and events where I was performing at, but sikuenda Boston, unaona.
Mm-hmm.
So ikabidi nimerudi Dallas. Ilikuwa na travel kesho yake, unaona? So mi kufika hivi nikaangalia hii time ni juu niko majuu. Tayari nilikuwa nisha shoot mi by the way siku hizi mavida ni shoot majuu mingi zao yani. Na siko ubaya.
Yeah.
Unajua pia ukicheza international inabidi tu umecheza international mazee.
International.
Ndio akina Zero watese na huku hivi.
Yeah.
Unajua tuwezi anza kukimbiza akina Zero pia OG ati nasukuma Zero akitake over acha take over. Unajua mi OG acha acheze huko. So unaona mi niko pale hivi nikasema juu naenda mtaa kesho na siwezi waste time hapa hivi, wacha ni recording ngoma na ni shoot video. Do you know that that song, the same day it was recorded, it's the same day the video was shot?
Wow.
The same day. Hata ukiangalia ngoma yenyewe sikuwa najua hizo lyrics, nilikuwa tu nafanya so mi upenda kurap. Mi upenda kurap, mi upenda kusema vitu. Kama zitakuboo shida yako, kama zitakubamba pia iko tu sawa, si ndio?
Yeah.
So nilikuja tu na very simple rhymes, mnabambika na vako, zile nyuso mampasho, ile idha niko haso. Mimi natafuta, hata sikumbuki bado vizuri, bado sijaimaster, unaona?
Yeah.
Alafu ikasema presenter naringa na paso, tadhani amenunua RAV4.
Bravo.
Unaona, those are just in the back of my mind, I wasn't even trying to aim at nobody. I say that because I thought it sounds very good, unajua, na mnaona venye mnai like.
Yeah. Yeah.
So mi situkana nangi na watu, especially saizi, unajua kucheza ma international tu wakina Jay-Z ndio unatafutana nao.
Yeah.
So well, mavijana huko Sarkodie, by the way, Sarkodie kitu na Sarkodie na come finally, wala sio wakiulizia request Khaligraph Jones, Sarkodie coming through soon.
Yeah.
Yeah, so nilikuwa najibamba tu manze, na iliweza, mimi nadhani iliweza, nadhani ngoma ni noma.
Yeah.
Mnafikiriaje? Iko sawa, si ndio? Ndio hivyo manze jo.
All right. Okay, and so you mentioned the Sarkodie. What other tracks are coming through? Are there more features? Kenya, international?
Yeah, na, my features of course, nataka kufanya features za mtaa because unajua a lot of times then people will tell you, oh Jones, saizi hufai kuwa unaimba na Wakenya, sijui unafaa kuwa unaenda kuimba na akina sijui nani akina nani, lakini pia one thing that you can't forget, you can never forget where you come from. Unaona?
Yeah.
At the end of the day, hata nikienda niimbe na Hova Jay-Z, bado mtaa ni Kenya manze. Huku hivi akina Ethic na akina nani ndo wanatesa. So lazima nirudi mtaa pia nipige shughuli na mavijana.
Yeah. Yeah.
Juzi tulipiga ngoma na Masauti Kiboko, na mnaona mazishi imekuwa ni ile ile, si ndio?
Uh-huh. Yeah.
Tuko na ngoma already tulirecord na ama vijana, inaitwa Ochunglo, tumesha recording ngoma na ama vijana bado tujaitoa.
Yeah. Yeah.
Hiyo pia itatoka. Nataka kurecord ngoma na mavijana kaa kina Zero, hao majamaa kina Ethic, kina, unajua kila msee tu yani mazee.
Yeah.
Kila msee mazee, kama uko na talent, mi napiga kazi na wewe. Na tena saa hizi hakuna kitu nakuitisha. So nipigie Jones, how much money do you ask for a feature? I don't ask for anything. Kama uko na talanta, tupige job. Kama una talanta, udanks, unini, unajua usome. Lakini it's just as simple as that.
Yeah. All right. Well, we know we want to listen to the brand new song, Leave Me Alone. And first tumesema asante sana. Hiyo time uta je.
Hey, before, hata before tu nini. Hebu nipatie ile nini. Umeona video ya Leave Me Alone, right?
Ile nini?
You've seen the video, si ndio? Hebu nipatie hiyo nini nimevaa kwa hiyo video.
Ile simu.
Nilikuja na kitu fulani nimepiga kwa hiyo video.
Kuna nini?
Felo, leta hiyo Hey, leta, unaogopa nini?
Ile kinene, leta kinene.
Nataka kuonekana kwa TV wewe.
All right, all right. All right, all right, all right. Big thing number 9. Number 9.
Number 8. Big shout out to Octopizzo by the way. Najua kitu fani hata nikisema hivyo kesho bado atanitukana tu, lakini OG ni OG, hatunanga ubana watu, unaona? Bado tunapiga mi hata yani Willis, unajua sijui kama tunatoshana, lakini nimekuletea buda yani wewe yani mazejo.
Yeah. Asante Mazeya.
Hii kitu iko kwa video ya majuu buda, so niliona mazee, wacha nikuletee mazee jo, yani uipige mazee kiswag design.
Yeah.
Siku hizi naona umeingia maswag nini nini ndula buda.
Aya man, asante man.
Eh?
Tunajaribu.
Ah, watu wakuambii bana, unakaa fiti bro. Unakaa fiti.
Asante sana.
Ume lose weight pia unakaa fiti man, you looking good bro.
Thank you very much.
So
Wabebe!
So mi kama OG nimeona nikuje tu nikupatie hii, yani manze jo.
Nimeshukuru, man.
Manze jo. God bless.
Thank you very.
Itakutosha, niko sure juu tuko itakutosha buda manze jo.
Hii itanitosha. Yeah. Ama ni aje, unajua?
Ala.
Kuna hata isiponitosha tutaiframe.
Si ndio?
Juu imetoka America. Boston, Massachusetts. Yeah, but asante sana.
Yeah.
Thank you so much for coming through and thank you so much for the gift.
All day every day.
Sema iye. Ati iye.
Yeah. Yeah. Hebu tujaribu kuperform ngoma hata kama bado sijui vifiti, lakini na kama hujacheki ngoma unaweza enda kuicheki YouTube, tuko pale trending namba 3, namba 4, namba 3 hapo hivyo.
Je. Eh.
Diamond amekatalia pale namba 1, lakini kidogo tukijaribu unajua.
Tutamkanyaga.
Lakini thank you very much, man. So with no further ado, let's try to perform this song right now, si ndio?
Je. Let's do this. Yeah.